Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa sekta yetu, Mheshimiwa Nape Nnauye, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa Jumuikita na Makamu Mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam na wageni waalikwa ndani ya eneo hili, nawashukuru sana kwanza kwa kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya mengine yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema kuwepo hapa leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia na wewe kwa kukupa afya njema kujumuika na sisi. Pengine inaweza ikawa inaonekana ni picha ya kawaida, lakini kwetu sisi watu wa mitandao hii picha ni kubwa sana umeitengeneza leo hii. Hii ni picha ambayo hatutaisahau katika awamu ya sita ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana sana kwa kutuheshimisha leo hii. Kaka yangu Matwebe amezungumza mambo kadhaa kwenye changamoto zetu. Mimi nitazungumzia changamoto kidogo, lakini namna ambavyo nawaza pengine serikali tusaidie. Nitatoa historia yangu fupi kidogo. Mtandao sasa hivi umerahisisha sana swala la ajira Tanzania na duniani kote. Wakati mimi naanza kazi ya uandishi wa habari mwaka 2004 2005, niliomba kazi katika vituo mbalimbali vya radio na TV, lakini hawakunipa nafasi. Ni kwa sababu watu wanapenda watu wenye CV, watu wanapenda watu wenye majina. Na wakati ule mimi nilikuwa sina jina, sina CV na sina pesa vile vile. Sasa wakati naomba kazi ilikuwa shida kidogo. Kwa hiyo kwenye media kama 7 8 hivi wakanipiga chini. Na nikaenda kwenye radio moja inaitwa Wapo Radio, na naishukuru sana siku zote. Wale walikuwa na watu wengi sana ambao wanajitolea kwenye uandishi. Wakasema sawa, sisi tuna watu wengi sana, lakini wewe kama unataka kujitolea sawa, jishikize hapa. Kwa hiyo nikakubali kujishikiza. Wakati ule wa nyuma kabla ya mitandao ya kijamii, ilikuwa mtu ili apate kazi akisomea uandishi wa habari kwenye vyuo, inabidi aajiriwe kwenye redio, kwenye TV, kwenye gazeti au awe afisa habari sehemu fulani. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mitandao imetusaidia kwamba hata vijana wenyewe individually wanaweza kujiajiri na kuanzisha media zao. Na naomba tuwapongeze sana vijana ambao wamefanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambacho ningekiomba kwa serikali, najua yapo mengi na wenzangu watayasema katika yanayofuata, lakini ningeomba pia mambo kadhaa. Kwa mfano sasa hivi ili kijana akitoka kwenye chuo cha uandishi wa habari aanze kujiajiri, inabidi awe na mtaji angalau kidogo wa kununua vifaa. Inabidi ukiwa na YouTube channel sasa hivi hatupangi foleni kwenda kuomba kazi kwenye TV stations ama magazeti. Sasa hivi kwa sababu ya vyombo ni vichache vya habari. Lakini kwenye media huko kwenye mtandao kila mmoja anaweza akajimoya kwa namna ambavyo anaona yeye. Kuna anaweza kaamua kuchagua kuandika habari za kilimo, kuna anaweza kuchagua habari za michezo. Kila mmoja ana nafasi yake nzuri sana. Mimi wakati naanza kazi pale Wapo Radio walivyonikubalia wakasema basi jitolee, nilikuwa nalipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Walisema pamoja kwamba unajitolea, nikapiga kazi nikapiga njaa, wakaona huyu mtu anatufaa. Wakaanza kunilipa shilingi 5,000 kwa wiki mwaka 2005 hiyo, ambayo ni kama shilingi elfu ngapi? 20,000 kwa mwezi. Mwaka wa pili waliniongezea shilingi 5,000 kwenye ile 5,000, kwa nilikuwa nalipwa shilingi 10,000 kwa wiki, sawa sawa na shilingi 40,000 kwa mwezi. Mwaka wa tatu nikaongezewa shilingi 5,000 tena. Kila wiki Ijumaa lazima uende kusign kwa boss. Kwa hiyo mwaka wa tatu nikaongezewa, nikawa nalipwa shilingi 15,000 sasa kwa wiki, ambayo ni sawa sawa na shilingi 60,000 kwa mwezi. Kuanzia mwaka 2005 kwa miaka mitatu mpaka 2008, kiwango changu cha pesa ukikusanya kwa mwezi hakikuwa kinafika shilingi 100,000. Lakini huo ni ugumu wakati tunaanza, na inawezekana wengine wamepitia magumu pia pengine. Lakini ni tofauti na sasa hivi kwamba mwandishi wa habari akitoka sasa hivi chuo akaja mtaani akawa na YouTube yake, na uhakika hiyo shilingi 5,000 ni hela ndogo sana kwa mwezi kwake. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali, najua ni sikivu, mmefanya mambo mazuri sana katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini pia mtaendelea kutushika mkono. Na namshukuru sana waziri wangu Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa sekta yetu. Kiukweli ameonyesha makubwa sana katika kusaidia vyombo vya habari hapa katikati. Kama ambavyo ametangulia kusema Matwebe, amekuwa yeye mwenyewe anaingilia kati akiona huu ubunifu achieni, msiwakataze, acha wafanye ubunifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Nape Nnauye. Kwa hiyo Mimi ningeomba pia serikali iangalie namna ya kutusaidia. Nikimalizia kwa mifano michache. Kwa mfano TCRA sasa hivi ni walezi wetu, wanatuguide. Lakini ukienda kuregister online TV inakubidi utoke 500,000 ambayo ile ni ada, si ndio? Lakini naamini 500,000 ningejiweka mimi kwenye ile miaka iliyokuwa naanza kazi, nataka nijitegemee, 500,000 ingekuwa mtiti kuipata, si ndio? Kwa hiyo ongeze sana TCRA, wamekuwa walimu wetu, wamekuwa walezi wetu, na hasa katika kipindi hiki wametuonesha kweli kwamba wao ni walezi. Likija pia swala jingine, swala la fine. Ukiteleza kidogo pale una milioni 5 unaitoa. Sasa ukiangalia kwa kijana wa Kitanzania ambaye ndo anajipambanua sasa hivi, milioni 5 inaweza kawa hata sio pato lake la mwaka mzima. Kwa hiyo ningeomba tuangalie namna ya kupunguza hizo fine. Na naamini TCRA ni wasikivu, wamekuwa wakituita, wanatusikiliza, tunatoa maoni yetu, lakini na hayo pia tungeomba wayachukue. Lakini pia hata swala la kuregister 500,000, pengine 500,000 ni kubwa sana. Ukiangalia kijana sasa hivi ili aanze kufanya YouTube yake, atahitaji labda kununua simu, kamera kubwa hizi bei ghali, ataanzia na simu kwanza. Simu kwanza, akijipambanua sana labda 150,000 au 200,000 ni smartphone. Na ukimtaka tena anunue laptop tena inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kuja kutoa 500,000 TCRA ili awe registered na online TV inakuwa ni kazi kubwa sana. Mimi ningeomba TCRA na serikali kwa ujumla, waziri wetu Nape Nnauye najua ni msikivu sana, tuangalie namna ya kupunguza ile ada. Kijana ambaye anatoka chuo, ambaye hana uwezo aweze kupata nafasi ya kuanzia vizuri bila kuwa na mikwamo mingi mbele yake. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, ningeomba pia namna ya vijana hawa kujengewa uwezo. Mimi sina neno kabisa na TCRA kutuandikisha, kufanya usajili au kuandikisha vyombo vya habari. Sina shida kabisa, ni inasaidia kwa sababu kweli hata hivyo tumekuwa na malalamiko mengine kwa baadhi yetu sisi, unaandika headline hivi, picha hivi, unaandika headline ya uongo. Sina shida kabisa kwenye kuandikishwa vyombo vya habari, lakini tupunguziwe hiyo fine, lakini pia tupunguziwe na hiyo ada ya kujiunga. Yes, na ndugu yangu Mwatwebe amezungumza vizuri sana. Tunaipongeza sana serikali pia. Tumeweka rekodi katika zile nchi ambazo zinaheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda awamu hii kwenye miaka hii michache. Nipongeze sana serikali na tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia najua kuna mjadala utafuata, tutazungumza mengine, lakini uhuru wa habari tunaomba ulindwe. Na ulindwe kwa namna gani? Pengine ulindwe kwa sheria, isiwe ni kwa sababu ya matamko ama kwa sababu ya huruma ya baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wale viongozi wasipokuwepo tena, tunarudi tena namba moja. Tunaomba sana iwe kwenye sheria na tulindwe, tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Zaidi ya hayo, kwa pamoja kabisa tuko tayari kusaidiana na serikali katika kusaidia jamii na kuisongesha nchi yetu mbele. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa kunisikiliza, na ndugu ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja, asanteni sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ndugu yangu Millard Ayo anaelezea hapa namna struggle alivyoifanya kutoka mwaka 2005, wakati napata shilingi 5,000 kwa wiki, yani kama 20,000 kwa mwezi, mimi nilikuwa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nilikuwa napata 2,500 kwa siku. Na wakati huo, kwa lugha nyepesi, maana yake kifedha nilikuwa ni boss wa Millard Ayo kwa wakati huo. Lakini kwa sasa nadhani mambo yamebadilika sana. Kwanza nikiri mambo kama matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, uandishi uliopo sasa umekunjiwa katika makuzi makubwa ya teknolojia, sema is embedded. Na kwa lugha nyepesi, blogs ni matokeo makubwa ya makuzi ya sayansi na teknolojia. Na Tanzania ni moja ya nchi ambazo hazijasita kuhawilisha maarifa, yani kutransfer maarifa pamoja hayo ya teknolojia ambayo leo ndio yamekuwa msingi mkubwa kwa wanahabari hapa nchini.
Pamoja na makuzi haya, bado wenzetu wanakiri kwamba kuna uhuru wa habari. Uhuru huu ni indicator ya good governance katika nchi. Na leo hii makamera mengi tulionayo hapa ni uthibitisho na udhihirisho kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kile kinachoitwa utawala bora. Na uhuru, kama ambavyo wenzangu wachache wamesema, ni moja ya ishara ya demokrasia, na demokrasia ni moja pia ishara ya utawala bora. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kushukuru sana mwenendo wa kiuongozi wa serikali ya awamu ya sita, namna pia unavyojali hiki kipengele kikubwa sana cha wanahabari hapa nchini. Ukienda huko pembeni, watu wengi wanawalaumu sana watu wa blogs, lakini kiukweli ni kwamba kwenye teknolojia kubwa kama hivi tuliopo hapa, wapo watu ambao wameshika simu na wanarekodi tunachokisema, na wapo watu wameshika kamera wanarekodi tunachokisema. Mwisho wa siku wote wamerekodi vizuri tulichokisema. Sasa itilafu sijua inaanzia wapi, kati ya aliyeshika kamera anayerekodi na aliyeshika simu anayerekodi. Kwenye simu uzuri kuna kamera, kwenye kamera kuna simu. Sasa ni vigumu kutofautisha mchezo mzuri umeanzia wapi na mbaya umekwenda kuishia mahali gani. Kwenye emotional intelligence, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanasema kiongozi lazima uwe ni mwepesi kupokea challenge. Huwa kuna msemo wanasema vulnerability based trust, ambayo is equal to honest feedback. Ukishakuwa kiongozi ambaye huyaogopi makwazo ya namna yoyote katika kushauriwa, waandishi hao wa habari watafanya kazi zao. Lakini ukianza kutumia nyundo katika kile habari itakufa, na wakati fulani kitakuwa ni kiashiria cha paralyze kwa state.
Ndugu wanahabari, wana mitandao ya kijamii, kongamano hili pamoja na maelezo mengine yote, wana mitandao ya jamii mmefanya kazi kubwa katika serikali hii ya awamu ya sita kwa kueleza kazi mbalimbali zinazotekelezwa na serikali iliyoko madarakani. Kwa kupitia mitandao yenu, Watanzania sasa wanaweza kuelewa majukumu ya serikali yetu ya awamu ya sita yanayofanywa pande zote nchini, kwa kuwa mitandao ya kijamii imesambaa kote nchini. Kongamano hili linakuja kueleza na kupongeza kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kipindi chake cha miaka mitatu toka aanze kuingia na kutekeleza majukumu yake akiwa madarakani hadi leo hii. Mheshimiwa Rais, pamoja na sekta ya habari ambayo nitaieleza mwishoni, lakini yako mambo mengi ambayo ameyafanya katika nchi hii na anaifanya Tanzania kuwa endelevu. Sekta ya TEHAMA ni sekta ya uzalishaji ambayo leo taifa letu limeanza kushuhudia tukipata fedha pia kutoka nje, lakini pia wanaoshiriki kwenye sekta hii wanapata uwezo wa kupata fedha za kuendesha maisha yao. Hii ni pamoja na waendeshaji wa mitandao ya kijamii ambao wameanza kuona faida inayopatikana kutokana na kukua kwa TEHAMA. Mfano ni yale maelezo yaliyotolewa na ndugu yetu Millard Ayo kuanzia pale alipoanza na hatua ambayo leo ameifikia, ingawa hajatuambia leo huyu unapata shilingi ngapi kwa mwezi. Yeye ametuambia tu zile shilingi 5,000 zile afa akatuacha katikati. Lakini tuamini kwamba sekta hii ya TEHAMA sasa ndani ya serikali tunaiweka kama sekta ya uzalishaji, kwa sababu pia na yenyewe inapanua wigo wa mapato hayo hayo kidogo kidogo, lakini mapato yanapatikana. Eneo la sita ambalo Mheshimiwa Rais anaendelea kulifanyia kazi ni utekelezaji wa miradi ya utoaji wa huduma za jamii. Wote ni mashahidi kwenye sekta ya elimu na mafanikio ambayo tumeyafikia kwenye sekta ya elimu, kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Kumefanyika maboresho ya miundombinu, maboresho ya vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini pia tumeimarisha masomo ya sayansi na kazi inaendelea kwenye shule za sekondari, na sasa tunaingiza somo la TEHAMA kwa somo la kompyuta kwenye ngazi ya sekondari, ili vijana watakaomaliza sekondari wanapokwenda vyuo vikuu wawe tayari wanajua matumizi ya kompyuta na TEHAMA. Nafurahi kusema kuwa serikali haina namna kuwatenganisha nyie wanajumuiya ya mitandao ya kijamii na mafanikio ya serikali yetu. Wakati wote wanahabari pamoja na serikali tunatamani kuendelea kuzungumza lugha moja. Mafanikio ya nchi hii yanatokana na nyie kwa Watanzania kupata habari Za shughuli mbalimbali zinazofanywa na serikali ndani ya nchi hii. Nyie ni watu muhimu sana. Nyie ni watu muhimu katika serikali hii na serikali inawatambua. Nataka niseme, nataka niwaambie, na ndio ambayo wakati wote napopokea maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anapenda kurudia, tunatambua mchango wenu, tunathamini mchango wenu, tunaheshimu mchango wenu, na hivyo tunaendelea kufungua milango kwenye serikali na wanahabari kuja kueleza na kushauri namna bora ya kufanya shughuli zenu. Wenu wa mitandao ya kijamii, nchi jirani kila siku lazima waingie nchini Tanzania kuona kuna nini. Maana yake nini? Tumewazidi kwa kuanzisha na kuimarisha vyombo vyetu. Watu wangependa kumwangalia Millard Ayo na nyie wakina Mbengo nani sio, kila mmoja na nani yake. Yuko Kenya lakini ana scroll mtandao wa Tanzania. Yuko Rwanda, Burundi na maeneo mengine Zambia, Malawi, wote wako busy na Tanzania. Kwa hiyo habari za Tanzania zinazagaa na taifa letu linaonekana kuwa lina nguvu kwa sababu ya uwepo wenu. Hongera sana, jipigieni makofi.